Lengo la kuja kuzindua kampeni ya kuleta ufahamu wa usalama kwa wavuvi mkoani Lindi ni kuleta ufahamu wa masuala ya usalama baharini kwa wananchi wa mkoa huu, hususan wavuvi. Kutokana na kuwa na pwani kubwa, tumeona kwamba Lindi ina pwani kubwa sana zaidi kuliko Mtwara, kuliko hata upande wa Tanga. Kwa hiyo tumeona hili ni eneo la kuanza nalo. Labda niseme kidogo pia, soko la samaki ni kubwa sana. Tunavyolitazama la hapa ndani bado, lakini pia kuna ajira kwa wavuvi katika nchi mbalimbali. Mbali na uvuvi tunaofanya hapa, lakini vijana wetu wana uwezo wa kwenda katika uvuvi wa kimataifa. Kwa mfano, sasa hivi tuna nafasi nyingi sana kule Korea. Tuna mahusiano ya karibu ambapo vijana wa Kitanzania wenye sifa wanachukuliwa kwa ajili ya kupata ajira kwenye zile meli za Korea za uvuvi.
Matarajio baada ya kuendesha kozi hizi: kwanza, kuongeza ufanisi katika shughuli za uvuvi; pili, kuboresha usalama kwa wavuvi; kuboresha utunzaji wa mazingira wakati wa shughuli za uvuvi; kupunguza ajali, vifo, kupotea baharini wakati wa shughuli za uvuvi; kuongeza uelewa wa sheria, taratibu na miongozo mbalimbali inayohusiana na uvuvi kutoka kwenye mamlaka ya ndani na nje ya nchi.
Sisi tunafahamu kwamba kampeni hii imekuja wakati mwafaka sana, hasa sisi tulioko kwenye ukanda huu wa bahari, na naamini hata wenzetu walioko katika maziwa makuu watakubaliana na mimi kwamba zana hizi za uvuvi na hata mafunzo haya ya namna ya kuzitumia yamekuja wakati mwafaka sana. Kwa muda mrefu sana nikiri kabisa juhudi za serikali haziwiani sana na utayari tulionao sisi wavuvi katika usalama wetu, katika ufundi na ujuzi tulionao, lakini hata katika eneo la kufuata kanuni na sheria zinazotuongoza. Wavuvi wetu ni wadogo wadogo ukilinganisha na dunia inavyotaka sasa.
Changamoto kubwa ya wavuvi, kwanza vitendea kazi vya kwenda mbali hamna. Jambo la pili, vile ambavyo vyombo vya uokoaji nini hamna, yani vichache.
Kwa hiyo ilikuwa inatupa tabu sana na madhara yalikuwa mengi tofauti na itavyokuja sasa hivi, kwa sababu ilikuwa tunakwenda baharini katika mazingira ya kawaida, ilikuwa tunakwenda kutokana na hali ya uzoefu tu bila kuwa na utaalamu fulani.